Mwa Yesu tukwinoma, tuli mugati mwa Yesu, tuli mugati mwa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristu tumaini letu. Hapa Iringa, bahati njema wanaotumia podium hii wengi ni warefu. Sasa mimi hapa nilivyosimama ni kama nimetumbukizwa mahali fulani. Kwa hiyo napata tabu kuwaona waumini wenzangu, lakini na ninyi mnapata tabu kuniona. Tuvumilie, mazingira ndiyo haya. Mwadhama Mwashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki nchini, Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Tabora, Mheshimiwa Askofu Mkuu Angelo Accattino, Balozi wa Vatican hapa nchini, Washamu maaskofu wote mlioko hapa, Washamu maaskofu wakuu na washamu askofu, Mheshimiwa Mwashamu Baba Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa, askofu wa Jimbo Katoliki la Iringa na ambaye ndiye sasa amepata mtoto mpya jimbo la Mafinga. Kwa namna ya pekee Mheshimiwa sana Mwashamu Vincent Cosmas Mwagala, askofu wa jimbo jipya la Mafinga, kwa kweli leo siku hii ni siku yako. Mheshimiwa Peter Joseph Serukamba, mkuu wa mkoa wa Iringa, Mheshimiwa Daudi Yasin, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa, mama yetu Mheshimiwa Anna Makinda, spika mstaafu, ndugu Doris Kilasa, katibu tawala wa mkoa wa Iringa. Unaona raha ya kujitetea, sikubali kupunjwa, bora wamejiongeza. Wow. This is how it works. Wameshanipoteza hata itifaki yangu, sijui nilifika kwa nani. Mheshimiwa Dr. Linda Selekwa, mkuu wa wilaya ya Mafinga, pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya wote mlioko hapa, mwenyeji wetu Mheshimiwa Cosato Chumi, mbunge wa Mafinga, pamoja na waheshimiwa wabunge wote mlioko hapa, waheshimiwa madiwani, viongozi wa serikali, waheshimiwa sana mapadri na watawa, viongozi wa dini mbalimbali mliokuja kuungana pamoja nasi, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa pamoja na wilaya, ndugu waandishi wa habari, na kwa namna ya pekee wazazi na ndugu wote wa Askofu mshangwela wetu Askofu Vincent Cosmas Mwagala, viongozi wetu wa kimila, machifu wetu wa mkoa wa Iringa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo tena. Kama walivyotangulia wenzangu, naomba na mimi vile vile nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu mwingi wa rehema kwa kutukutanisha siku hii muhimu leo, ambapo leo tumeadhimisha adhimisho hili takatifu na tumepata kutoka kwa askofu mpya. Nimefurahi sana kuwa pamoja nanyi, kuungana pamoja nanyi, kuja kushuhudia kuanzishwa kwa jimbo jipya la Mafinga, lakini kuwa na askofu mpya, Askofu Mwagala. Baba Askofu, ulimwalika Dr. Samia Suluhu Hassani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili aje aungane pamoja na wewe kwenye siku hii muhimu, lakini kutokana na majukumu yaliyokuwepo, Mheshimiwa Rais amesikitika kutokufika, Lakini ameona nitume mimi nije nimwakilishe kwenye tukio hili muhimu. Sasa mimi nimepata bahati ya kutumwa na Mheshimiwa Rais kuja hapa. Nimeona mambo mengi mazuri. Na Mwadhama baba yetu Kana Rugambwa, nimesikitika sana nilivyochelewa homilia yako. Nilijua leo nitapata vitu vya kuvuna kupitia mahubiri yale, lakini mwanadamu hupanga na mipango si matumizi. Tumetoka asubuhi Mwanza leo, tulipofika Dodoma ikabidi tubadilishe usafiri, mchakato ule ukatuchelewesha, tumejikuta tumechelewa, lakini si haba, mahali tulipofikia nako tumevuna mengi ya maana. La kwanza tulilojifunza, mtu yeyote anayeweza kufanya tathmini atakuwa shahidi kwamba shughuli hii imeandaliwa vizuri tena kisayansi. Ukiangalia wakati unakuja toka barabarani, mtu mwingine anaweza kusema pengine hawa walichelewa kuwa jimbo kwa sababu wamejipanga, wamejiratibu. Nimeangalia kila hatua na baadaye nikawaangalia wale watoto waliokuja hapa kutuimbia. Wamepangwa kwa makundi mawili, wenyeji wa hapa Iringa na wale wanaotokea wa hapa Mafinga na wa Iringa. Wale wa Iringa walivalishwa nguo nyekundu na nyeupe, nikaambiwa kuna sababu. Lakini wale wengine walivalishwa nguo ya njano. Mimi naifahamu ile ni bendera ya Vatican. Lakini nilikuwa nimekaa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa na COSATU Chumi. Wao akili yao wala haikuwa kwenye hizo rangi za bendera. Wanawaza ligi kuu. Wakaanza kushindanisha wanjano na wekundu, nani awe mshindi. Nikamwambia tulieni, tuko kanisani. Nafurahi kwa sababu ni mgeni rasmi, walinitii, hawakuendelea. Lakini kilichotufurahisha kwenye makundi hayo mawili ni jumbe zilizobebwa. Wale wekundu waliimba maneno ya Kihehe, leke tulumbe. Nimewauliza wenyeji, leke tulumbe maana yake nini? Wakaniambia wacha tumshukuru Mungu. Wale wanjano wao waliimba kwa Kiswahili, kwa sababu mara nyingi wanaovaa nguo zile wanakuwa wajanja kidogo. Wao wakaimba kwa Kiswahili. Wakasema hongera Baba Mwagala, alafu wakahitimisha kuonyesha ujanja wao. Bila shaka Baba Mwagala, siku ya leo ni siku ambayo haikumchosha mtu. Kanisani huwa kuna waumini wamegawanyika makundi. Wako huwa wanapenda mahubiri, yakimalizika mahubiri wanatamani kutoka. Wao wachache wanapenda kipindi cha sadaka, ikimalizika sadaka wanapenda kutoka, lakini hao ni wachache sana. Halafu wako wachache vile vile huwa wanasubiri sentensi inayoitwa askofu au padri akisimama akasema nendeni na amani. Leo wale wanendeni na amani wanaopenda hiyo sentensi hata wao wamevumilia. Toka tumepata baraka ya mwisho sikuona mtu anatoka. Nimeona kila mmoja yuko hapa, akili yake iko hapa, na kwa kweli utayari kuonyesha kwamba tukio hili lina baraka za Mwenyezi Mungu. Hongereni sana wana Mafinga. Waheshimiwa mababa askofu, kama ambavyo wamesema wenzangu, siku ya leo inaweza isiwe siku ya hotuba, inaweza iwe siku ya neno la shukurani. Shukurani yetu kubwa ni kama tulivyosema ni kwa Mwenyezi Mungu. Lakini shukurani yetu ya pili, Baba Askofu Mwagala, tunawashukuru sana wazazi wako waliokulea na kukuza kwa misingi ya dini, maadili, pamoja na uadilifu, waliojinyima wakakupeleka shuleni, wakati ulivyoumwa wakakutibia, na ulipokosea wakakukemea, na hatimaye wakakukabidhi kanisani kuwa mtawa. Tunawashukuru sana wazazi hao, kwanza kwa kuwa kielelezo cha wazazi wanaoweza kuwalea watoto na kuwafanya akatoka kuwa padri hadi askofu na hatimaye kuwa askofu wa jimbo jipya. Hongereni sana wazazi. Lakini tunawashukuru vile vile walimu wote ambao wewe katika maisha yao ulipita mikononi mwao, bila shaka kuanzia shule ya msingi, sekondari, vyuo vikuu na hata seminari. Lakini askofu wako aliyekulea akakufundisha wito na mapadri mbalimbali waliokufundisha kwenye seminari na walimu wengine na watawa wengine ambao bila shaka wana mchango mkubwa wa kukufanya wewe uwe sababu yetu sisi wote kuwa hapa leo. Baba Askofu, kilichotuleta hapa leo ni mambo mawili makubwa. Jimbo jipya linazaliwa na wewe unakuwa askofu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wewe ndio sababu ya sisi kuwepo hapa. Wamesafiri umbali mrefu watu waliokaa hapa, wako waliotoka nje ya nchi, wamekuja kwa nini? Kwa sababu yako. Sisi wengine tulikuwa na ratiba nyingine. Mama amenituma niziache ratiba zote. Kwa sababu gani? Kwa sababu yako. Mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuwa Dodoma, yuko bize na budget, ameacha shughuli ile. Kwa sababu gani? Kwa sababu yako. Mama Makinda bila shaka alikuwa nyumbani amepumzika na ratiba nyingine nyingi, ameacha shughuli zake, amekuja kwa sababu gani? Kwa sababu yako. Na waumini wengine wote wamekuja kwa sababu gani? Kwa sababu yako. Tunamshukuru Mungu, tunawashukuru wazazi wako, walimu wako, askofu wako, mapadri, lakini muhimu sana waumini wote wa Kanisa Katoliki wa jimbo la Iringa na hususan wa jimbo jipya la Mafinga. Hongereni sana. Mheshimiwa Baba Askofu, leo tunapokuwa kwenye siku hii ya kupata jambo jipya kwenye jimbo letu hili la Mafinga, Waswahili wana msemo, wanasema mwanzo mgumu. Wewe umeanza. Nimesimama hapa kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassani kukutia moyo kwamba utakutana na milima na mabonde wakati wa kujenga jimbo hili jipya. Watatokea watu wachache wa kukuvunja moyo, usiwasikilize. Watatokea wengine watataka kusema wanajua kuliko wewe, wape muda wasikilize. Hata saa mbovu kuna wakati inasema ukweli. Wape sikio lako, lakini kamwe wasikuondoe kwenye uchungaji wako. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassani itakupa kila aina ya ushirikiano utakaohitaji, uwe wa hali na mali, kwa sababu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassani ambaye na yeye kwa hali ya ajabu kabisa tarehe kama ya leo aliapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye amenituma nikwambie Baba Askofu pamoja na baba askofu wengine, yeye pamoja na serikali yake wataendelea kwa moyo wote kushirikiana na Kanisa Katoliki na madhehebu mengine ya dini kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Watanzania wanataka maendeleo. Watanzania wanahitaji shule nzuri kwa ajili ya watoto wao. Watanzania wanahitaji zahanati na hospitali na vituo vya afya. Wanahitaji barabara, wanahitaji maji, wanahitaji umeme, tena tu sio umeme, umeme wa uhakika. Watanzania wanahitaji kuona kila mtoto anayezaliwa anasoma katika mazingira rahisi na anapata elimu kwa ajili ya kuwa taifa la kesho lililo bora. Mheshimiwa Rais anaamini mambo yote haya yanaweza kufanyika na yanaweza kufanyika kwa kushirikiana na taasisi za dini pamoja na Kanisa Katoliki. Na wewe Baba Askofu, kupitia jimbo lako, serikali milango yake iko wazi kushirikiana na wewe. Karibu tuijenge nchi yetu. Mheshimiwa Baba Askofu na waumini wote, wamesema hapa balozi wa Vatican ameeleza mambo mazuri na mimi nilikuwa nimeandika hapa, lakini kwa sababu ameyasema kwa lugha nyingine, kaimu au naibu katibu mkuu wa TEC alitusaidia kufanya tafsiri. Akasema la kwanza, Mafinga iko mahali pazuri kijiografia, ina mandhari nzuri. Maana yake ni kwamba mazingira yanatunzwa.
Na mimi nataka niongeze sauti yangu kwamba mazingira tunayoyaishi tunayatawala kwa sababu Mungu ametupa akili ya kuyatawala. Tuyatunze, tuyahifadhi ili yaweze kutulinda na sisi. Mmeona hivi karibuni, siku za nyuma hapa karibuni, tumepata mtikisiko mkubwa nchi yetu kutokana na mgao mkubwa wa umeme. Kwa nini? Kwa sababu vyanzo vya maji vilikauka kutokana na ukame. Na leo tumejenga mradi mkubwa wa Julius Nyerere, umekamilika. Mradi ule ni mkubwa sana. Ule sio bwawa tu, ni ziwa. Urefu wake ni kilomita 100 na upana wake ni kilomita 25. Maji yaliyoko pale yanategemea mazingira. Baba Askofu na maaskofu wote na mapadri na viongozi wote wa serikali tulioko hapa, tumetumia fedha nyingi kujenga ule mradi, zaidi ya trilioni 6. Tulinde mazingira ili mradi ule uendelee kupata maji ili Watanzania wapate umeme. Tukimwona mtu mmoja anakata mti mahali fulani, tujue huyu anatuharibia mazingira, na mwisho wa siku atatupeleka kwenye mgao, atatufanya tusiwe na mvua. Mvua hizo tutakosa chakula, tutapata baa njaa. Tumuone huyo mtu ni adui, na tuchukue wito wa Baba Askofu Accinno, balozi wa Vatican, kama ajenda yetu kubwa leo tunapoanzisha jimbo letu hili Katoliki la Mafinga. Baba Askofu, nataka nimalizie jambo jingine la mwisho. Mwaka huu 2024 ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunajua kuwa ili serikali iweze kuundwa inahitaji viongozi kuanzia ngazi za serikali za mitaa na baadaye serikali kuu. Uchaguzi huu ni muhimu kwa maendeleo ya watu wetu. Nichukue nafasi kutoa wito kwetu wote tulioko hapa, tutumie nafasi hii kuchagua viongozi wanaokerwa na shida zetu na tuweze kutafuta viongozi watakaotatua shida zetu. Kukerwa na shida ni jambo moja, lakini kutatua shida ni jambo jingine. Tuchaguane si kwa misingi yoyote ya makabila ama dini ama mahali tulikotoka, bali tuchaguane kwa misingi ya uwezo wa kuleta matokeo kwenye uchaguzi huu. Wala uchaguzi huu usitumike kutugawanya kutokana na tofauti zetu ambazo ni nyingi sana. Tujue kinachotuunganisha ni kimoja, ni Utanzania wetu, ni Uiringa wetu, ni Umafinga wetu. Tuchaguane kwa amani tuweze kuleta maendeleo kwenye nchi yetu. Baba Askofu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassani ameendelea anapomaliza miaka 3 akiwa ofisini, ameendeleza kwa kasi kubwa yale yote aliyoyakuta yako ofisini. Mtakumbuka alipokea nchi hii katika majonzi makubwa. Nchi yetu tulikuwa tumepoteza rais wa nchi na nchi ilikuwa katika mashaka makubwa, ni nani anaweza kutupeleka mbele? Dr. Samia Suluhu Hassani kwa uungwana wake, utulivu wake, alipokea kazi ile na ameipeleka nchi yetu kwenye hali ya utulivu. Miradi yote iliyoanzishwa na wengine walikuwa na mashaka pengine haitakwenda mbele, Mheshimiwa Rais alivyoingia ofisini, kauli mbiu yake ikawa kazi iendelee. Imeendelea tena kwa kasi kubwa. Kila mradi mnaojua ulioachwa na awamu ya tano ameuendeleza kwa kasi kubwa, lakini hakuishia hapo, ameendeleza na miradi mingine mipya kwa kasi kubwa. Nitoe wito kwenu wana kanisa, kupitia uongozi wetu hapa wa mashamba, baba askofu na mapadri wote, tuendelee kumwombea rais wetu, tuendelee kuiombea nchi yetu ili tuwe mahali salama pa kuishi palipofanikiwa zaidi. Mheshimiwa Baba Askofu, nataka nihitimishe tena kwa kukuletea hizi salamu za Mheshimiwa Rais, na ameniambia nikuletee zawadi kidogo. Anajua unaingia kwenye ofisi mpya, utahitaji kalamu kidogo, utahitaji na notebook. Sijui wako wapi, mbona hamleti? Na nyinyi mnataka kunifanyia kama walionifanyia hapa. Sasa wakati tunaleta huu ujumbe wa Mheshimiwa Rais, naomba kila kiongozi wa serikali aliyepo na nyinyi mjipange hapa ili tutoe zawadi kabisa. Tuli mugati mwa Yesu tukwinoma, tuli mugati mwa Yesu. Mbona mimi? Tupige makofi wote wakati wanakuja. Tuli mugati mwa Yesu, tuli mugati mwa Yesu.
Naomba tuwapigie makofi, tumpigie makofi tena mshangwela wetu askofu. Naomba nimalizie kwa kuwatakia kila laheri wana jimbo jipya. Naomba niwaombee kuwa moja ya siri kubwa ya ushindi kwa kulifanya jimbo lenu lifanikiwe ni upendo. Pendaneni, vumilianeni, stahimilianeni. Kuna wakati mtakapokutana na changamoto, tafuteni suluhu badala ya kutafuta mtu. Unganeni mjenge jimbo lenu. Hili jimbo lina watu waliochangamka. Imani yangu mambo yaliyofanyika kwenye majimbo mengine baada ya muda tutayaona yakifanyika hapa. Na mimi binafsi kama kijana wenu nitakuwa tayari wakati wote kushirikiana na ninyi, lakini serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassani itakuwa tayari kuunga mkono kila juhudi mtakayoianzisha kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Baada ya kusema hayo, tumsifu Yesu Kristo. Asanteni kwa kunisikiliza.